Naam, ni muda na wakati mwingine baada ya kipindi kirefu sana. Naweza nikasema kirefu kwa sababu tangu 2025 imeanza hatujaonana kabisa na Teacher. Kwa wale ambao wanamfahamu Teacher, nadhani kila unapomuona kwenye screen yako unajua ni kitu gani kinachoenda kuzungumzwa. Ni almost ni kila kitu kinachohusu muziki. Sasa imekuwa ni muda mrefu sana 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 hatujaonana na Teacher. Majukumu ya kikazi, safari za hapa na pale zimetufanya tusiwe naye kwa muda mrefu sana, lakini leo mimi naweza nikasema tumebahatika ama tumepata bahati ya kukaribishwa tena na Teacher na kurejea kwenye ulimwengu wetu ule ule wa kuchambua, kutizama na kuangazia muziki wetu kwa ujumla. Leo tumekutana na Teacher kwa mambo mengi sana. Unajua ni mtu ambaye hatujasikia maoni yake kwa muda mrefu, matuzo yamepita hapo kati, mambo mengi sana hatujasikia akisema lolote, lakini leo nimekutana naye tujaribu kuangalia nini kilichotokea Trace, maandalizi ya Trace yalikuwaje, ugawaji wa tuzo zao, na watu wanalalamika sana. Je, ni sahihi kulalamika au wanawaonea Trace na mambo kadha wa kadha? Lakini ni aina pia ya muziki tunaofanya sasa. Tumeona wasanii wengi wanaendelea kufanya vizuri, tunarudi kwenye Bongo Flava na kuja kuiheshimisha Tanzania kwa aina nyingine ya tofauti ya muziki, singeli na mambo kadha wa kadha. Yote hayo naamini yatapatikana kwenye hizi video ambazo tutazifanya hapa leo. Najua tutakuwa na mambo mengi sana, hivyo nakusihi tu ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwa video hizi, maana najua zitakuwa ni mfululizo kuanzia sasa, nyingi sana zinazomhusu Teacher. Yeye atawasalimia, atatuambia ni nini kilichomfanya apotee kwa muda mrefu, lakini finally tumerejea tukiwa naye salama wa afya kabisa. Teacher, mambo vipi mzee?
Safi ase, kwema.
Kwema, habari za muda kidogo,
Mungu mwema, aendelea kutulinda kama kawaida.
ndio? Naona kama tukimbie kabisa mwanangu, umetusaliti mazima.
Hapana, sijawasaliti, ila watazamaji, wasikilizaji, wafuatiliaji wa Hatua TV, unajua hii issue ya so called wanasema survive for the fittest. Ndio tukimbiza. But tuko pamoja siku zote na naona comments zao, naona maoni yao kuhusu niko wapi, niko wapi. Saizi nadhani maswali yatapungua kidogo. Nipo, nimerudi na nitakuwepo siku zote. Sio kwamba labda jamani nimenunuliwa. Hapana, mimi sio chawa, mimi chawa watu wa TV.
Aisee, shukrani sana jamani, yupo. Kwa wale mlikuwa mnamuuliza Teacher, majukumu tu ya maisha sometimes yanatufanya tusionane mara kwa mara. Teacher, tusiwalie muda mwingi sana, waliokumisi najua wamemisi kwanza kwenye fakti zako. Nadhani umefuatilia Trace na umeiona vizuri kabisa.
Mimi hata niwe busy kiasi gani kwenye masuala ya burudani sijawahi kuacha kufuatilia kwa sababu ndo kitu kinachonipunguzia stress.
Okay.
Unajua uko na ile unapambana afu mwisho wa siku yani umefanya kazi, wanasema kazi tembo afu mshahara sisimizi. Sasa pale lazima uwe na stress, unajua unatoaje? Ukisikia ngoma furaha yangu ni wewe, unajua furaha yangu kufanya kazi japo nimekosa kitu. So inakuondolea stress kidogo, unapumzika fresh. Kwa hiyo pamoja na ubizi wangu sijai acha kufuatilia mziki mzuri. Kama nilivyojitambulisha siku zote, mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Kwa hiyo sitoacha kufuatilia mziki mzuri kamwe.
Safi sana. Teacher kama alivyosema hatoacha kufuatilia mziki mzuri na anauishi mziki, sio mashabiki tu. Anyway, mimi naomba turudi kwenye Trace. Kwa mtazamo wako, umezitazama, umefuatilia na umejua. Naomba tathmini yako fupi. Wamezungumza wengi. Nani alifanya vizuri, nani kidogo aliteleza na unadhani ni kwa nini aliteleza katika mazingira hayo? Tupate maoni yako, alafu mwishoni tutakuja kugusia watu wengi wanasema Alikiba angekuja kututoa kimasomaso kwenye live performance lakini hakuonekana. Naomba hiyo hiyo ya mwishoni kabisa tutaizungumza kivyake, ila tuanze na hapa, tathmini yako, tuzo zilivyotolewa na performance, sana sana kwenye performance na namna ambavyo washindi wamepatikana. Karibu.
Asante sana. Kwanza mimi nitaanza na nianze kwa mpangilio kidogo. Maandalizi. Kwanza kitu pekee naomba nimpongeze Seven Mosha. Mmoja wa bidada ambao siku zote nilikuwa nasema watu ambao ni wadau wakubwa sana wa industry ya muziki mzuri. Amefanya vizuri sana, kongole kwake. La kutuletea hizi tuzo Tanzania, especially Zanzibar. Kiserikali ni faida kubwa kwa sababu tumepokea wageni wengi sana almost dunia nzima. Simuelewa. So kiutalii means the people they get to know again Tanzania. Umeelewa, especially beautiful island ya Zanzibar. Lakini tukija pia kibiashara kwa mtu mmoja mmoja si a huge profit kwa watu, mahoteli alipata watu, vyakula nini na kila kitu. Hiyo kwanza ni kitu kizuri sana. Lakini cha pili, niongelee kwenye maandalizi. Nadhani kulikuwa na pua. Sikujua, Na unajua sisi wanasema if you have no evidence, no right to speak. So sijajua nini kilikuwa nyuma ya pazia kilichosababisha kwanza, moja, tamasha kuchelewa kwanza. Alafu pili, kuweka limited time ya performance kwa wasanii. Si umeelewa? Almost mimi najua kwenye matamasha makubwa kama The Trace, MTV Base, labda Hatua TV festivals, lazima uweke almost 10 minutes up to 20 minutes kwa performance ya kila msanii huyu. So pale unapata enjoyment ya msanii kuinteract na mashabiki zake. Umeona? So ile kwa Trace haikuonekana. Why? Kwa sababu kulikuwa na limited time of performance kwa wasanii. So ile interaction ya direct performance kwa wasanii haikuwepo. Nadhani hiyo ilipelekea baadhi ya wasanii kuperform nyimbo chache, wengine kuto kuwepo. Example, sijajua, ndio maana nikamwambia sijajua, ndio maana nashinda kutoa lawama hizi moja kwa moja kwa Trace au kwa wasanii. But obviously lazima hizi lawama zitaendea waandaaji kwa sababu wao ndio wahusika wakuu. Hatujajua kilichopo nyuma ya pazia kilichosababisha tamasha kuchelewa kwanza, lakini pia kilichosababisha wasanii kupewa muda mchache wa kuperform, ati also baadhi ya wasanii kuto perform. So hatujui, maybe as Hatua TV, moja ya informers, tufanyie uchunguzi tupate the real stories ilikuwaje, then tuje tuwajuze mashabiki zetu, tuwajuze. Hatutaki sisi kuwanyosha nyosha vidole kama machawa. Yeah, so hilo la kwanza. Kwa hiyo nashindwa kusema kama kulikuwa na poor organization ya event au la, siwezi kukuweka comment hiyo ili hali sijajua upande wa Trace wao kuna kitu gani walikuwa wanakipitia, that's why wakaweka limited time ya hiyo issue ilivyokuwa. Tukija sasa in terms of performance. In terms of performance tunarudi pale pale kwenye maandalizi ya tamasha. Ukiangalia mfano, nitolee mfano Rema. Rema aliperform nyimbo moja tu. Na sio kawaida. Maana alipomaliza tu ile nyimbo kaondoka, alipewa, unaambiwa dakika ngapi? 4 minutes. Si umeelewa? So nakumbuka hata yeye wakati anahojiwa alisema ni only 4 minutes. Sasa nyimbo yangu tu ile ya Ozeba ina almost 3 minutes. Sasa kulikuwa kuna maana ya kuendelea na nyimbo nyingine. So hata interaction na mashabiki inafanya inapungua, japo watu wakaja, oh, anadharau, mbona akiwa Ulaya ana perform, wengine hadi kusema anavua hadi shati, akamwambia no, napenda kuperform na napenda kuinteract na mashabiki zangu, lakini time was limited. So the same ukija kwa wasanii hawa wengine, ndio maana ukuta walikuwa na perform haraka haraka. Sasa tukija kwenye uchambuzi wa tathmini mimi ya performance hususani kwa wasanii wetu wa ndani wa kwetu. First of all, ukisema ni arrange pale top 10 ya performance ya wasanii ambao nimewashuhudia, nambari moja mimi binafsi nitakupa Bien. Nishai kumbuka kama mtu ata review interview zetu hapa, nishai sema Afrika Mashariki, nakumbuka Mungu mpaka Mkongo alishai kuja comment Master J. Afrika Mashariki hakuna msanii wa kumshinda Bien in live performance, in uimbaji kivyovyote. Hiyo jamaa anajua Bien as the top performer wa siku ile. Namba mbili nitakwambia mzee mzima Fally Ipupa. Fally Ipupa alifanya bonge moja la show. Si umeelewa? Nambari tatu mimi binafsi kwangu kwa performance nitamweka Konde Boy. Konde Boy alifanya kile kitu ambacho hakuna mtu alitarajia. Si umeelewa? Kwanza uendaji wake kule tuzo, nakumbuka alikuja akakutana na zile gari za Diamond kama Skandia hivi. So alikuwa kama msanii mmoja ambaye yupo yupo, watu wakasema kwanza anajibebisha sijui kwa wasanii wengine, but that guy, he knows what he doing. Yeah, yule jamaa. Alafu sasa naona kuna mzungu mzungu mmoja yuko naye ubavuni, sijajua ni management yake mpya. Yeah, ila top 3 Makonde hakosekane. Alifanya kazi nzuri sana kwenye performing. Namba tatu nitaweka kaka mkubwa Diamond Platnumz, japo kuna kasoro zake ambazo tunajua kuzi straight hapo hapa nimalizane nazo. Diamond aliperform vizuri, sikuwa na shaka, lakini kwenye matamasha makubwa kama yale kujaza watu kibao, madancers kibao ni kama uchafu, umeelewa? Mwisho wa siku inakuharibia hata performance yako, sio? Umeelewa? Kulikuwa hakuna sababu Diamond kutumia madancers karibia sio 40, sio wote wale wa nini? Bien alikuwa na madancers wangapi? Only 4. Only? But what he doing?
Very nice job.
Makonde alikuwa na dancers wangapi?
Kwa ngapi ule?
Watatu sio wanne. Lakini alichokifanya, mwangalie Fally Ipupa. Mimi nilichotarajia Fally Ipupa ndo haya na dancers karibia 50.
Lakini Fally Ipupa ulimuona na dancers wangapi? Just a little. Afu showbiz kwa wasanii ni nzuri, sio mbaya, nakubali. Ni nzuri, lakini sio too much. Showbiz ya Diamond Platnumz alikuwa na msululu kawa na kwaya yangu ya Survivors Gospel Choir. Tena hata sisi angalau tupo in a little numbers. Ya Diamond alikuwa na crew, mwangalia anavyo walk out. Yani ana crew ya watu kama wanaingia kanisani vile. Si baada au msikitini kwenda kuswali au kusali. What the meaning of a superstar? Haiko hivyo. Wewe ushamuona Jay-Z yuko na crew ya watu vile ameshakuja Bongo mara ngapi? Crew ya watu karibia 200 wapo kwa nini yote? Hao wengine wanaweza kukaa pembeni. So unajua kabisa hao wanaenda sehemu fulani, hao watatangulia, utawakuta wewe utawakuta kule. Kwa hakuna.
Alijitetea kwamba ni branding, alitaka kuwaonyesha watu kwamba wajue Tanzania kuna nini, kuna nani.
That's not man meaning of branding. Sasa branding ile ilikuwa inawezekana kuionyesha vile. Kwa mfano, this is my room. This is the nani meeting point. Sawa? Wale crew wangu wametangulia kule, mimi nikawakuta pale. Nikaa na bonga, crew yote iko mle ndani. Also ni branding. Au ingeharibu picha ya branding. But you are walking. Nyuma kuna msafara watu karibia 100. What the meaning of that? Hamna maana. Niambie star gani ushamu? Rihanna, Beyonce, nani, Kendrick Lamar, you Kanye West. Umeona Kanye West ushakuta na msalolo hivi? Hapana. Ana watu wake wengi wanaofanya hizo shughuli. Lakini sio muda wote. Pale unapomkuta yeye anapoenda kwenye event yoyote, yuko na manager wake as a supervisor, yuko na DJ wake, sawa, yuko na producer wake na picture wa cameraman wake. Maki watu hao,
Wanne kwa maana wengine ni watu.
si umeelewa? Ah, the rest wale, yeah, yani sasa Diamond kuanzia mpiga picha, mshona viatu, mfuta viatu, mna kitambaa, mshikia wote, what the meaning of that? Ndio unamkuta Kanye, unamkuta yuko na bodyguard wake kama ni wawili, sawa, manager na supervisor wake ambao maybe ni producer na DJ wake. On the crew ya watu wasiozidi hao inaleta meaning, si umeelewa? Hata unavyoapia, sio kwamba wale wengine hawapo, lakini wale wanajua ratiba. Jamaa ametoka hapa hotelini, tunakutana wapi? Kwa wanatangulia, si umeelewa? Kwani kule wakibe viewed kwamba hii ndio crew ya Diamond, itaondoa chochote zaidi zaidi, itaongeza thamani ya nani, ya msanii, kwa sababu unaonekana umepangiliwa, yani status yako imepangiliwa. Lakini unavyokuja pale unakuja oya, kama unaenda kukamata wavuta bangi, hapendezi.
So kwa lugha nyepesi, ni showbiz ilizidi.
Ilizidi too much, ilizidi afu ikawa kero. Ndio maana hata kwenye upande wa performance pale obviously aliangushwa pia na madancers walikuwa wengi sana, wengi, yeah, ilikuwa haina maana.
Kwa hakuonyesha exactly kitu gani anatakiwa
Sio Diamond yule ambaye namjua kwenye performance. Mwangalia Diamond alifanya performance kwenye Trace Music Award Rwanda. Unamkumbuka? That's the Diamond Platnumz.
kuwa sana.
Unamkumbuka? Yule ndo Diamond Platnumz. Lakini hapa Bongo alizingua. Sawa.
Vipi lakini namna alivyo switch ilivyoanza Koma Sava, alianza na performance fulani kama ya Kizanzibari Zanzibar, baadaye ikaja kuchange.
Niliipenda sana ile kwa sababu ni ubunifu, na msanii siku zote namba moja ngombe msanii mzuri anaongozwa na ubunifu.
Ubunifu.
Sawa? Ubunifu wa content, cloud inataka nini? Nilipenda kwa sababu muangalie hata selection of songs pia inaleta maana. Kwa mfano, tukija kwenye performance, wasanii wengi wa Tanzania wameangushwa na selection of songs. Uchaguzi wa nyimbo sahihi zinapigwa wapi? Kila occasion ina nyimbo zake. Si umeelewa? Huwezi kwenda kwenye harusi ukaimba kwa nini umeharusu, bro, utatolewa na mapanga. Huwezi kwenda kwenye class party au kwenye party yoyote club afu ukaweka nyimbo nini ya msiba, na huwezi kwenda kwenye msiba ukaweka nyimbo ya Koma Sava, unamsalimia nani? Watu wanalia, si umeelewa? Au nafurahi si nini? Hapana. Kwa kila occasion ina selection of songs. Kienda kwenye masuala ya serikalini kuna nyimbo zake special. Events kuna nyimbo zake special.
Na chapa kweli Diamond.
Kwa mfano, nitakupa Makonde. Unajua Makonde alipatia wapi kwanza? Makonde alipatia kwenye selection of songs. Kwanza alijua occasion ina watu wa aina gani.
Na ndio maana nakukumbusha katika sehemu ambayo Makonde alifaulu ni kumrudisha DJ7 kwa sababu ana chemistry.
Sana.
Si umeelewa? Mwangalie DJ7 alimpa nyimbo gani na kwa wakati gani na mahali gani na kwa watu gani. Si umeelewa? So mwangalie alianza Zanzibar. Afu nikapenda appearance ya Bruce Melodie. Was a huge. Si umeelewa? Uliona people sasa mwanzo hawakumuelewa, huyu mjinga anaimba nini? Have you been to Zanzibar? Aya, kumbe ndo lile. Hey, tuko hapa mjini. Mbona alivyotoka pale akaja nyimbo gani? Single Again.
Single Again.
Umeelewa? Hizo ni nyimbo zote ambazo ziko international. Si umeelewa? Ukija Zanzibar alimshirikisha nani? Bruce Melodie. Ukija Single Again ina remix mbili, maana ile ina version tatu. Ina original ya kwake mwenyewe, ina remix ya Nkosazana Daughter, ina remix ya Ruja. Umeelewa? So ni vitu ambavyo vipo alikuwa amevipangilia vizuri. Mwangalia akamaliza na ile na Kabzo Snoop ile na nilio nini? Nikilewa. Muona occasion alivyoichagua na nyimbo zake, selection of songs ndio zilizombeba kana performance.
Intro na outro.
Yes. Ikawa na nini? Na performance bora. Sawa. Kilichokuja kuangusha wasanii wengine wa Bongo kwenye terms of performance kama vile Marioo, Zuchu. Sawa, selection of songs. Uchaguzi wa nyimbo walifeli. Marioo, angalia occasion. Wewe unakuja nani ana namba ya kwa mzungu pale, dress ya wewe una nyimbo kali ngapi? Kwa nini uimbe ile nyimbo? Alafu sijui Marioo hivi DJ wake ni nani?
Tujajua. Timu yake haiko wazi sana zaidi ya producers na dancer.
Producer mimi najua ni Aba na yuko chini ya na managers.
Na manager.
But
Dancers tunawafahamu sababu ni huku nyuma.
nani Marioo anahitaji kuwa na DJ. Anahitaji kuwa na special DJ ambaye atatengeneza naye chemistry. Zuchu kilimwangusha nini? Selection of songs. That's it. Ni mara 10 yule Zuchu alioperform kwenye Trace Music Awards Rwanda, ila sio yule wa Zanzibar. Oya, uko nyumbani. What kind of kongole tu Nandy, the African Princess. Alifanya show nzuri. Best. Si umeelewa? In everything. Ukija Diamond performance yake nzuri, aliangushwa na vitu vidogo sana. Ndio uliona hivyo Sichu kwenye Komasava akaja kwenye ile nitafanyaje. Mbona Cloud Refrain? Ile nzuri. But Diamond pale alikuwa anatakiwa na madensa wake wale wanne wale watano tu ambao hata akiendaga international anakuwa nao. Mose Iyobo, sijui nani mzungu, sijui zungu, sijui nani, wale wanne sijui wale watano walikuwa wanatosha. Sio umeelewa? That's it. So kwenye in terms of performance wasanii wetu wa nyumbani walituangusha.
Nikisalia kwa Diamond hapo. Vipi kwenye selection ya nyimbo kama ulivyosema?
Yeye selection ya nyimbo, unajua selection ya nyimbo Diamond kwanza na yeye alitaka kubugi kidogo. Hilo lazima tukubali. Nyimbo yake international iliyombeba ni Komasava. Si umeelewa? Kwa sababu ilienda international. Na kilichowafanya wasanii wengi kufeli ndio maana kwamba selection of nyimbo. Kwa sababu pale hakukuwa na Watanzania tu. Ukimwimbia nitafanyaje au furaha. Kwani Harmonize nyimbo yake si imepick all over East Africa? Hii furaha nyimbo yake mpya. Kwa nini hakuiperform? Kwa sababu imekaa kibongo flavor, imekaa kinyumbani, nyumbani na pale kuna occasion ya international. Si umeelewa? Pale kuna watu tofauti. Umeelewa? Hawezi kuelewa ile kitu, lakini ukifanya selection, iangalie ilivyopiga Komasava huko, crowd ilivyoitika, kwa sababu ni international song. Si umeelewa? Angeweka nyimbo nyingine pale kama vile kama ile Gidigidi, kulikuwa kuna maana kwa perform ile nyimbo pale. Pale angenipigia nyimbo aloimba.
Ambao dada yetu akapanda akawa dancer.
Yeah. Akawa nani, kulikuwa mna maana ya kupiga nyimbo. Bora angepiga Tajeje. Kwa sababu Jeje ilikuwa international, ilienda. Au angepiga nyimbo ambazo amefanya collab na wasanii wa nje. Zilikuwa zina kwa selection of songs pia ilikuwa mtihani. Na Marioo ashukuru sana. Sijui kilichoko nyuma pazia, kwa sababu hata jana alijitetea akasema mkujua kilichopo nyuma pazia, lakini naomba nimsamehe. Ashukuru sana, ashukuru sana uwepo wa Bien.
Tulishe kwenye alivyopanda hivi.
Sana. Bien ndo alikuja kwa jahazi. Lakini sio Marioo yule tulomzoea. Sio kabisa. Sijamzoea Marioo wa vile.
Hatuwezi tukawa na lawama kwao pia Trace kwenye upande wa sound. Mimi nahisi sound kuna muda ilikuwa kama isikiki.
Ndio maana of course nakubali.
Au tunarudi kwenye maandalizi.
Nakubali kwenye maandalizi kule. Kule ni clear kila kitu kwenye maandalizi. Yes.
Sawa. Nini kifanyike sasa kwa next kwa sisi wa Tanzania?
Next time sijajua kama hii fursa itaturudia tena, maybe after a certain times.
Tunaweza kuandaa ya kwetu pia.
Of course. Kwenye matamasha yetu makubwa siku zote huwa nasema kitu fulani.
Tujifunze na kwenda nacho.
Yeah, mapungufu kwa sababu ile ilikuwa ni international. Unajua Trace ni TV ya Ufaransa ile. So ile ni international. Tulichokikuta pale positive tukichukue tukiboresha zaidi. Kile negative ambacho kitengeneza mapungufu, maana yake ndo yale mapungufu yajitokeza pale ndo ya kwetu sisi yale ndio tuyafanyie kazi tuweze kutengeneza kitu kilicho bora zaidi. That's it.
Okay.
Yeah.